Kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novath miaka 2 imepigwa kalenda mpaka Agosti 9 mwaka 2024 itakapohamishiwa Mahakama Kuu. Kesi hiyo imeitwa leo Ijumaa Julai 26 mwaka 2024 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wote tisa kwenye kesi hiyo ya mauaji namba 17740 ya mwaka 2024 walikuwepo. Washtakiwa hao ni Padri Elipidius Rwegoshora na baba mzazi wa mtoto Asimwe ambaye ni Novath Venant pamoja na wenzake ambao ni Nurdini Masudi, Ramadhani Selestine, Rwenyangira Alphonce, Dastan Bruchard, Faswiu Athuman, Gozbert Alikad na Desdery Everigist. Wakiwa mahakamani hapo, wakili wa serikali Erick Mabagala ameieleza Mahakama Kuu mchakato wa kuhamisha kesi kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi kwenda Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba haujakamilika, hivyo akaomba muda kuikamilisha. Uamuzi wa kuhamisha kesi hiyo kwenda Mahakama Kuu unatokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hilo la mauaji. Endelea kufuatilia Mwananchi. Mimi Ananias J. Kalula.